Haya, sawa bwana, anaitwa Zuchu, kazi tunayo. Kama ilivyoada, pia linapokuja suala la mavazi kwa upande wa Bishosti huaga ni kamzozo. Na enjoy sana bana. Karibu kama ndo kwanza una join na mimi hapa naitwa Marjo Media, mimi naitwa Samba Sambizo, mtoto wa Mama Samba. Mtu na vibe zangu, si ndio eh? Nikutoe tu wasiwasi. Maybe unatamani pia kuniandikia sasa hivi jambo lolote. Sehemu imeandikwa comment hapo chini bandugu. Join na mimi sasa hivi hapo kuwa sehemu ya mjadala wangu hapa sasa hivi na hiki ambacho kinaendelea kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Kama umepita Snapchat, umepita TikTokuni huko, umepita Instagram, naamini kabisa utakuwa umekutana sana na hili jambo kutoka kwa Bishosti wa kuitwa Zuchu. Lakini nimekurahisishia ndugu yako, nimelisogeza hapa Marjo to discuss pamoja. Unaweza pia kuendelea kuniandikia kwa upande wako. Sasa ni hivi tu, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwa upande wa Zuchu, hasa linapokuja suala zima la mavazi. Kuna hili gauni bana hapa limeleta mzozo kidogo. Nafikiri wakati naendelea pia kudiscuss, wewe unaweza ukaniambia pia sasa hivi wakati mimi naendelea kutiririka hapa, unaweza ukaendelea kuniandikia tu pia ni engo gani ambayo wewe unavutiwa zaidi kwa mavazi ya Zuchu. Yaani je, kuna zile kodi, kuna nguo fulani Zuchu huzivaa anapokuwa kwenye stage zile ambazo kila siku huwa tunakuja kudiscuss hapa, lakini kuna hizi nguo ambazo Zuchu anazivaa akiwa amevaa amejistiri vizuri kabisa. Unaweza ukaniambia pia kwa mtazamo wako wa jicho la harusi, bi harusi tunaye hatuna bana kwenye hiki kivazi cha Zuchu, maana da bana watu nimeona kuna watu wanapimia hapo wanasema da, kama ndo kwanza, kama ndo vina happen hivi. Jamaa mmoja anasema da, kama ndo kwanza, kama ndio namuona Diamond Platnumz kwenye kijisuti chake pale. Sasa kuna dauti pia zimekuwa nyingi. Unajua Zuchu pia anavuruga mashabiki zake kwa sababu ukimsikiliza kwenye kauli ambazo anazitoa, yeye anasema anaikubali sana bode yake. Mwenye watu wataalamu ita bode kinanda. Ai. Hizi tukeri, si ndio eh? Bana. Sasa lakini ukimtazama siku hizi kwenye uvaaji wake ni kama anajikataa sana kwenye bode yake. Hili gauni bana lina mambo mengi sana. Kuna ukitazama sehemu za hips, kuna upana mkubwa sana tofauti na Zuchu yule ambaye mimi na wewe tumemzoea. Sasa kuna watu wanaamini kuna kigodoro hapa kimehusika. Kuna mwanangu anasema hata kama bana hapa kuna kidogoro kimewekwa hapa, eti Zuchu kuna kidogoro kweli? Sasa kuna namna kama Zuchu amekuwa sometimes hakubaliani vile na muonekano wake tofauti na ambavyo anazungumza kwenye mitandao. Unajua ukimsikiliza kwenye kauli zake ni kama anapenda sana vile yupo. Lakini mashabiki zake wengi wanaamini kabisa ili Diamond Platnumz aonekane yuko na mwanamke sahihi inabidi mwili uongezeke kidogo bana. Wanasema nyama ziwe mingi mingi. Sasa mimi hata sijui bana, sisi binadamu sisi bana, hasa boys tuna matatizo gani na nyama mingi? Bana, hapo ndo shingo ugeuka. Kwa nini? Ashasema siku moja Mange kwamba tofauti ya Waafrika na watu weupe, Afrika tunapenda sana wanawake ambao wako na nyama mingi, lakini watu weupe wanapenda sana watu ambao yani wanawake ambao ni simple sana, yani ni wembamba modo. Hao ndo wazuri kwenye mapenzi, namaanisha kwenye kupendana. I don't know kwenye out au vipi. Alafu kuna jamaa mmoja ashaye kusema pia wanawake wenye shape kubwa ni wazuri kutoka nao out, lakini wanawake wazuri ndani kwako, mean kwenye mambo mengine ni wanawake wembamba. Sasa utachagua mwenyewe wapi unakwenda msikitini, kanisani. Hiyo hapo nakuacha nawe bana. Ngoja nikurudishe kwenye story yetu ya leo ambayo imemake headline pia kupitia kwenye mitandao yetu kwa ya kijamii. Sasa baada ya Zuchu pia kushare hizi videos, as I told you, pia nafikiri jana nilizungumza sana kuhusiana na sitofahamu ambayo inaendelea kwenye hasa hili gauni, kwa sababu maeneo ya kifuani umeona na kuuliza unaona kweli bana, kuna kifua kimekuwa kikubwa sana. Sasa kuna jamaa alisema isije ikawa kweli bana, surgery ya kifua imeshafanywa. Ikumbuke pia Zuchu ameidai kwamba anahitaji kufanya surgery ya kifua, si ndio? Bana, siku moja hivi sema nataka kufanya surgery ya kifua, alafu baadaye akasema hapana, mimi natania bana. Sema Diamond Platnumz inahitaji pesa bana, mimi nataka kufanya surgery ya kifua. Kitanuke kidogo. Wakati huo Diamond Platnumz yeye alisema amempendea kifua. So ni kama alianza kumkataa brother kaka ama ilikuwaje? So wakati ameshare hizi picha na hili gauni, maeneo ya kifuani bana kama yameboostiwa sana. Yaani we fundi wewe.
Jamaa, huyu fundi wetu mbingu hata ione. Huyu fundi bana, kama sio vigodoro kama watu wasemavyo vimewekwa hapa, basi yeah, hii gauni iko very very boosted. Sijui unanielewa bana, hii gauni liko very very boosted. Very very boosted, hello. Da, limeboostiwa sana bana. Maeneo ya kifua hapa ukitazama yako juu kweli kweli, lakini sehemu za hips hizi ninyi ni wataalamu kidogo. Kama umewahi kushona shona ama kutengeneza hizi gauni za shughuli hizi, ushai kutengenezewa pia. Inawezekana mimi nazungumza sasa hivi alafu wewe ndio fundi mwenyewe. Fundi Michael vipi? Unaweza ukaniambia tu pia kwamba bana, hizi gauni huwa zinatengenezwa hivi ni maalum. Hata kama ni maalum, lakini kwa nini hizi gauni nyingi niseme za shughuli huwa mnazi sehemu za hips hizi huwa mnazijaza sana? Why? Fike sehemu mtuambie kwa nini sehemu za hips huwa mnaweka nyama mingi? Au ndio maana wazazi wanatuambia usitafute mchumba harusini, yani usiende kwenye shughuli wewe alafu ukatafuta mchumba kwenye shughuli. Hatari sana bana. Tafutaje mchumba alafu ni harusini hivi, kila mtu anakuwa amekula makeup. Kutana na Zuchu huyu hapo huyu bana, shepu kubwa kweli kweli. Bana. Kuja matatizo baadaye unaposema saula. Kunako sauraji pale inakuja kuwa changamoto bana. Sema mwambia saure bana, mbona sio yeye? Bana da, kuna comment moja nimeiona hapa da. Sijui ni share kwa ajili yako ama ni fyate. Fyate mkia. Haya bana, sawa. Kuna jamaa kaeleza hapa lakini sema amezingua kidogo, matusi yamekuwa mengi. Ila ningetamani kidogo nikupitishe. Haya bana. Wewe unaitwa Ahmeda. Bana, kuna kitu umeandika bana, sio kesi. Nimetamani tu we anijue mtazamo wako kwa engo yako sasa wewe. Ni Zuchu upi ambaye anakuvutia zaidi? Yule Zuchu wa kwenye stage, na maanisha mavazi sasa. Ni yale ya kwenye stage ama ni haya hapa haya ya kujistiri mwili? Hapa nimeona wengi wanasema mke tunaye bana, ndoa tunayo, gauni tunalo na tunatamba nalo. Wanasema tabia sio nguo bana. Kuna watu wanajivaa, wanavaa wanajistiri kweli kweli, lakini tabia hakuna kitu. Sema tabia ni hovyo kabisa. Jamwe. Sawa, ngoja mimi ni kuache sasa hivi, ila nakuwa napita na jumbe ambazo unaweza ukaniandikia kupitia press ya maoni hapo chini. Ila ngoja nikuache bana. Niendelee pia na mbanga minginezo pia. Wewe niandikie tu ujumbe, ila mimi nikitulia baadaye kila kitu nitakifanyia kazi bandugu. Mimi hapo ina sign out, bye bye.